Hi guys, and welcome back to Jessy Junction. This is the show that brings you all the wonderful people that you've never seen on any other channel. Na kama umewaona, they didn't talk about what you always talk about right here on Jessy Junction. So welcome, thank you for subscribing, thank you for telling me the kind of guest you want to see on Jessy Junction. And of course, niliwasikia wengi wenu mmekuwa mkiniambia MC Jessy bazi, una host tu madem, kwani nini mbaya na wewe? Tuletee this guy, our superstar, the songwriter, the globally recognized Grammy Award songwriter BNMA. Hey, na ako hapa. Welcome to Jessy Junction. Comment ça va?
Niaje G? Ça va bien.
Umejiita jina.
Eh, niko fiti manze, niko poa.
Umekuwaje buda? Karibu sana kwenye Jessy Junction. Hizo ma request za watu ndizo zimefanya nikakuita.
Asante. Wacha.
Sasa kiniambia mazee BN.
Niko najiuliza in my head, kuna request really ama mseto anasema hivyo na every guest?
Ehe.
Kuna probably mtu anasema tu hivyo na every guest.
Ziko. Naweza kuonyesha, siuangalie wase uni inbox, wase uniambie vitu mob.
Oh, ah, sawa manze. Kama uli request asante.
Na ni madem tu.
Nakaa huku request hata mimi siku request. Hata mimi siku request lakini tuko hapa manze.
Mi ndiye comedian.
Oh, okay.
Wewe ndiye musician.
Sawa, sawa.
So umetoka Nigeria juzi, nilikuwa na umedisiana na host fulani.
Si ndio alikuwa anajaribu kuniweka chini? Ah, lakini huyu jamaa ni mtu wangu wa karibu by the way. Hiyo show tu ni show ya that kind of humor.
Aha. Dark humor.
Dark humor fulani hivi.
Aha. Nilikuwa hapo nilicheka sana nikajiambia these guys.
Mbaya manzi yako anajua mimi ni troll.
'Cause aji tumekucoach Kenya, juu Kenya ni home pia ya matusi proper.
Juu Kenya mazee, nimetroliwa hii country mazee, hakuna mahali naweza enda huko nje mtu aniletee shida yoyote, niko na thick skin.
Wewe ushaitroliwa BN?
Buda, Sauti Sol ulitroliwa kila saa. Wewe umekuwa ngapi Sauti Sol ikitroliwa wewe?
No, you gotta be kidding me. No, which other group in this country, which other boys band inapendwa kuliko Sauti Sol in this country?
Nikukumbushe. Najua na kutroliwa ni mapenzi. Na amesema kutroliwa ni kitu mbaya. Kutroliwa ni love.
Okay, besides Sauti Sol hivyo, ati kutroliwa unaambia mlitroliwa. By the way, hiyo nashangaa sana.
Sasa umetolewa mara mob. Naweza kukumbusha lakini sitaki hao matroli wamke tena juu sina time yao sasa. Lakini naweza kukumbusha.
Wewe mwenyewe besides Sauti Sol ushaitroliwa?
To be honest, bado lakini nilisha develop hiyo thick skin ya kutroliwa. Nilitroliwa enough Sauti Sol sasa hata ukinitroll sisikii kitu manze. Especially based on my opinion ama kitu sijafanya.
Aha.
Lazima tu simu. Lazima tu simu.
Unajua mimi udhani madem ndio utroliwa, wanalia, sijui anasikia vibaya nini. I can't believe Sauti Sol ati walitroliwa.
Unajua kutroliwa ni mental mob justice manze. Ni sawa kama online kukupiga na mawe kama hujafanya na wewe uko like manze, last jana mlikuwa mnaniambia venye mimi ni mdeadly. Sasa leo tena mnani manze, na on top of hiyo sasa hiyo time kwa life yako depending on what they're trolling you about.
Mnaniambia vile naisha.
Unaweza kuona go through some crazy other things.
Aha.
Na hiyo ni the AC, the energy una need. So nimepitia.
Wewe ushaitroliwa about kuimba ama ni personal life? Is it about business ama is just about
Sisi Sauti Sol imetroliwa juu ya politics. Most of the times actually inakuanga about politics, inakuanga about opinion, inakuanga about kitu iko based on politics fulani hivi, comment.
mnatoanga opinions za politics?
Sasa hapo wanasema, oh, wasanii, mazee stick to usanii. Ah, tokeni hapa tunalipa tax, tutaongea kile tunataka. So lakini kuna moments kama hizo mingi na many other moments zenye umejikashu on the wrong side of things mazee.
Aha.
Wewe ni Butita na ulienda trip na marezo siku moja. Na huko umepangia hiyo story lakini sasa ndio hiyo mazee. One moment una shine, the next moment unatroliwa.
Maze, kwa nilihurumia Butita.
Imagine no.
Unajua hata hakuna, yani hakuna, wacha na tuseme ukweli na sisi tunamtetea Butita.
Hakuna ndio amepewa, hakuna Mazee.
Hata mtu kama mimi ningeenda ningekuwa vita. Unaona, juu mimi nilikuwa ganisha openly nimedeclare my support for Hustler hiyo time nikisimama.
At least wewe ulikuwa openly mazee. Namfeel. Namfeel.
Lakini Butita mazi from nowhere tu amepata tu ka bromance na president from nowhere.
Mazee.
Mali sisi hata tuna makusikia hivyo, lakini tuko zile za amesaidika, huyu ako sawa, ana any political affiliation. Akapata lift kwa sababu industry yote hakuna msee alienda, ministry yote, hata CS, hata PS, the whole creative industry, Ruto alikuwa anataka kumalizana na hiyo story.
Oh. Mazee.
Na we knew. Alafu sasa akapata urafiki na Kaboys pande yake, akaambia ni aje?
Butita, mazee. Butita na sanitize. I think the lesson hapo hivyo, art and politics hazimixingi.
Kuja nikupe lift. What do you mean?
Mimi na feel kuna Last year ni kung'ara, si ndio? The moment msanii amekuwa politician, luster yako ina reduce until utuchekeshe tena. Sasa wewe venye umerudi ukanichekesha tena, nafeel kama luster yako imerudi, lakini genuinely tu art should stay in its lane in reflecting society and reflecting what the people are feeling. So hiyo pia ni a very big calling.
Unajaribu kuniambia aje?
Najaribu kuambia ningependa kuona ukifanya stand up ingine ya kunichekesha, because zile insights ulikuwa nazo kwa Churchill Show, Churchill Raw over the last years zimekuwa so critical kwa upbringing ya comedians wengine na kutuchekesha tu in general na kutupea humor.
Aha.
Na nimewatch Dave Chappelle mara mbili na ananipatia so much light of what is happening in the world through humor yake. Na wewe ni intelligent. So na feel mara mingi, especially comedians, mkishafika level fulani mnaingianga politics immediately na art inasuffer. So lazima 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 unipatie stand up yenye ni truthful na yenye inaongea about current affairs. Na mimi nitajaribu as much as possible niimbe pia songs zenye ni truthful na zenye zina go in current affairs
Unani challenge nifanye stand up?
sana, na kuchallenge juu na feel hapo hivyo ndo mi as a fan of MC Jessy, unajua mi si mtu wa imenti, so sijui what you mean to the people there ukirun for political office, lakini mi tu as a fan of you manze, nataka kuona
Aha. On stage.
because nani mwingine ako na hiyo experience uko nayo? Hakuna. So when we lose our best to politics, sasa mazee itakuwa while sisi tuone MC Jessy mwingine.
Bien anani challenge kufanya stand up comedy.
Chekesha watu jeshi. Hiyo ni yeah, one man show.
One man show. Unataka niifanye one man show?
Mazee.
Sawa. Tupange deal.
Netflix special fulani hivi, unajua yenye itachekesha wasee, lakini ita insight wasee, yenye itafanya wasee wa introspect.
Aha. Yeah. You dare me.
Ah, hiyo sasa ishakuwa. Na niko sure wasee wengi sana wanafeel hiyo sentiment.
Deal. Nitakupatia date. Utakuja.
Nipe date. Nitakaa.
Unaona kutoka sasa hivi vile umeisema.
Lakini ubaya yako pia ni kama sana hapo vile utaweza kunitukana the whole show, utafanya show ikuwe about kunitukana. Mazee, wacha nitaconfirm kama nitakuja.
Si umesema troll ziko sawa? Na, lazima ukuje.
Lakini unaweza hapo ni troll mazee.
Okay, kwa nini nini? Kwa nini mob tutaongelea about BN?
Lakini sawa, ni sawa.
Tutaongea about Kipara?
Usiseme ni troll sahi bro.
No.
Usiseme ni troll sahi. Usiseme ni troll sahi mazee.
Tutaongea about Kipara juu wewe mwenyewe ndio umesema Kipara bila pesa ni kidonda.
Ndio hiyo sasa.
So lazima tuanze hapo. Na utakuwa umekaa VVIP.
Ndio nimeka VVIP.
VVIP man.
All right.
Yeah. Na mkuje kwanza Sauti Sol yote.
Yeah.
Mkae hapo ndio nipate vitu za kusema about Chimano.
Ish. Kupata Sauti Sol yote itakuwa ngumu.
Okay, wewe ukuje.
Sijui kama wengine wako free.
No, as long as wewe umekuja.
Ah, nitakam, mimi nitakam.
Unajua una represent.
Ah, mimi nitakam.
I'll do it. But it's so sad vile umesema that artists wanaendanga wana grow, wanakuwa big time, wanakuwa big shots and then fup, wanaenda siasa.
Nikate quarter.
Sometimes kuna kuanga na calling, sometimes inakuanga populism and wengine inakuanga what do you call it, ile self actualization.
Mazee. Populism.
Mtu anasema, especially the people that talk about "I was the first person", that's self actualization.
Okay.
You see calling the youngest member of parliament, nonsense. Hiyo tu ni self actualization. You don't have a calling.
At all.
Ati the first ever, no, to do this, it means you don't have a calling and it means it's all about you.
To do this. Okay.
You didn't want to do something for the people that are coming.
Yeah. Yeah.
Lakini ukisema we are doing for the industry, we are doing for this and this, hata utapata hiyo respect ya kufollow.
Okay. I don't know. Lakini ni a mix of both. Because lazima ukumbushe watu umefanya nini.
Now
Ndio watu sahau.
kama ni kwa art yako as an artist, useme wewe ni musician, useme the first ever to do 1 2 3 4 as an artist, hiyo ni sawa.
Okay.
Lakini usikuje uniambie the youngest ever member of parliament. So what?
Yeah, ina nini?
Niambie the first ever to build 48 boreholes in an arid and semi-arid area yenye ijaifanywa.
Okay. Okay, naelewa.
Unaelewa? Hiyo ni sawa. The first ever member of parliament to bring a bill yenye inaleta creatives, iko na legal framework. Hiyo ni sawa. Niambie I'm the first governor to achieve the universal healthcare kwa kaunti yangu tu. Nobody pays for education, nobody pays for health.
Yeah. For education, nobody pay.
Hiyo ni sawa.
Hiyo ni amazing.
Lakini ati juu age upita. Si hata si tulikuwa the first ever.
Inapitanga mazee, imagine. Alafu inaishanga tu mazee.
The first ever Meru.
Kuna siku ingine nilikuwa nasema Sauti Sol ilikuwa the first ever kukuwa na 100,000 views in one day kwa YouTube. Na hiyo time ilikuwa such a big deal. Watu fikisha 100K sahi in 10 minutes. Unajua, like in 1 hour isha.
Imagine. But that was okay because it was Sauti Sol in line of duty, key music.
Unajua?
Unaelewa? It was musically.
True.
So now wewe umekuwa kwa the Sauti Sol. When Sauti Sol, was it a break? Did you break or you took a break?
Yeah. We took a break.
Kila mtu apursue solo career.
Kila mtu hapa solo career mazee, tujipoteze, tujifind, to introspect. Unajua, acha nikwambie Jessy, watu wamekaa hii generation yetu especially na millennials na Gen Z especially hawawezi kaa kwa job moja for more than 10 years. Na Sauti Sol ilikuwa my job for 20 years mazee. So ni tu kupata a new job, kukuwa CEO of a different company. Alafu maybe after a while tutarudi tena to have another Sauti Sol season, hiyo lazima itakuwa.
Lazima Sauti Sol watarudiana.
Ah, si of course, si kuna do, tukirudiana si kuna ganji. So lazima tuifanye. There's value that we built and there's value in people seeing us together.
So did you sit down as Sauti Sol mkaamua, guys, let's take a break?
Yes.
Or whose idea was it? Ama mlikuwa na plan when you got together, like after a certain time, we take a break.
Yeah. I think your time ilifika tu tukafeel, mnafeelaje saa hii, tuchukue ni break.
Pursue?
Ah, sawa.
Nani alianzisha hiyo conversation?
Sasa sikumbuki to be honest, lakini everyone was feeling the exact same way. People have their versions of how they want that story to look like. But mazee, Sauti Sol is for people who are very much in touch of their emotions, their feelings, their calling. Tulikuwa na life coach ku run through hii process yote na hii journey yote. Tuko na life coach bado. Bado si ni mabeste kinyama. Saturday Sauti Sol nimekuwa kwa nyumba yangu the whole day mpaka usiku, tukipiga tu story na tukiongea about nothing. So as long as your relationship iko intact, hizo zote zingine ni vuvuzela tu.
Just Sauti Sol being Sauti Sol.
As long as ni mabeste, tuko in each other's lives. Jana nimekuwa na Polycarp na mtoi wake in my house. Unajua, like the things that matter to us are fine.
Because there are people who had started the speculations that Sauti Sol walianza kuoa, walianza kuleta madem, then wakaanza kukosana. I saw that on a blog. I can't mention because wanadhani wao ni important sana.
Yeah. Oh, hata sijaisikia hiyo.
Just because nimeimention ni hivyo.
Kweli tulioa. I mean, mlikuwa mnataka tusioe? Mlikuwa mnataka tuishiaje wazee? Tubaki tu hivyo niggas. Zi tulioa. Our marriage zetu ni beautiful. The women we found for ourselves are amazing women. Wametu hold down. Wife yangu ni manager wangu. Amekuwa such a light in my life mazee. Yani hata sijui ningefanyaje hii season bila yeye. Niko so so happy. Na I think it was a good thing that we all found good partners for ourselves.
And
Lakini it has nothing to do with our wives, by the way. Yeah, it's everything to do with us and how we feel and what we want for each other and ourselves.
it was just, and now you're coming back to do the Soul Fest again on 21st of December.
Soulfest lazima ipigwe, eh. Hata sijui lazima Sauti Sol imbe mangoma kadhaa hapo Soulfest. Lazima tupigie tutachie wasee, lakini Soulfest ya this year ni so beautiful. Because for many years nimekuwa nikifeel too that Kenyan music doesn't get premium production. And premium production means that kama ile Soulfest ya last year tulifanya 40 rehearsals. Production ilikuwa amazing from stage, sound, lights, na hiyo ilikuwa Kenyan music kupresentiwa to Kenyans in a world class way. Na hiyo ndo kazi ya Soulfest. So this year niko na set mbili. Set ya kwanza itakuwa ya Arbantone, na mangoma zote za Arbantone zimeshika, zinaplaywa na band live, zitakuwa na dance, zitakuwa na ma3 kwa stage, the full production yenye ina represent hiyo culture ya Arbantone. Itakaa ni kama ni BET Awards kwa stage. Alafu set ya pili ni set ya rumba, so nitaplay marumba zote za kina Okello Max, za kina nani, za kina Suda, Nviiri, Watendawili, like all the beautiful rumba songs that have been made by us in the industry is going to be the second set. Na pia itakuwa kali na bring out special guests from previous generations. Lewanyika watakam, the Mushrooms watakuja, Susan Owiyo watakuwa hapo, so itakuwa tu the beautiful experience.
A buffet ya Kenyan music.
Buffet mazee. Na ni Kenyan music at its best in production, in rehearsal, in all the sweat and all the effort, because our fans deserve to receive something like that.
What inspired you to come up with that concept instead of the normal way of Sauti Sol, the way we just used to come for the Soul Fest and it's just you guys, watu wanaimba Sauti Sol, mkuje tu on stage, tukiona sijui Harmonize anaimba imba hapo, tuna jam.
Because so yeah. Mna jam.
The last one karibu turushe machupa.
Naelewa kenye mnasema. So Solfest ya last year ilikunga Sauti Sol for a whole 4 hours. Tuliimbia watu ngoma za Sauti Sol zote zenye ziko kwa hii dunia.
Yeah.
Yeah, this year initially nilikuwa nimetaka kuinvite foreign artists wakuje because pia essence ya Solfest si iko tu for the local scene peke yake. Hapana, we must also be global in how we think. So lakini nikafanya hiyo mathematics, nikasema instead of me kupeana 22 million iende towards kulipa wasanii wa nje, hii pesa nikichukua nigawanyishe hapa hivi, kila mtu atamanga na kila mtu ataenda Krisi home kama amemanga. Solfest is 21st.
Yeah.
So for me, yani, it's just about giving back to the same community that's built me, that's raised me, and that raised Sauti Sol, and that gave us a chance. So we want to give that chance to other people as well. Yeah, so all your favorite artists are going to be there. The storytelling is going to be impeccable. The visuals are going to be amazing. Itakuwa siku amazing, yani.
Itakuwa sasa hiyo ndio Kenyan culture proper. The music.
Culture yetu, exactly.
Now, because looking at what you're going to do on 21st, hiyo ya Solfest, of course mtu akisikia anasikia ni concoction ya Kenya music imekuja pamoja and all that. Na of course umeselect particular artists, not everybody of course is going to perform. But according to you, music ya Kenya imefika hiyo kiwango ya kukua, like we are now, we can truly say we can sell ourselves internationally and compete on the same platforms of the guys that tunaona wakienda kuperform kama sai Burna Boy ana vouch kuperform kwa Super Bowl. Ameng'ang'ania sana.
Washang'ang'anie mazee because ni Mwafrika mwenzetu na itakuwa tu poa kuona Mwafrika kwa hapo. Mziki ya Kenya iko wapi? And mi naambia tu watu, anytime you have a thought of Kenyan music in your head, what you think about Kenyan music is what you think about yourself as a Kenyan. So if you close your eyes and you think Kenyan music is meh, mediocre, nge, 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 that's exactly how you feel about yourself. What you feel about Kenyan art is how you feel about yourself.
It has nothing to do with the musician.
So, yeah. And the musicians are so many because people want to say negative narratives and then point at the worst artist in the industry and say, "Sasa ni mziki gani?" Pia ukienda Nigeria kuna wasanii kama hao wenye wako chini, lakini sikiliza the best. Na are the best ni wa world class wote. The best Kenyan artists are all world class. You tell me, man, Sofiya Nzau, world class. Nikita Kering, world class. Bien, world class. Bensoul, world class. Kila mtu mwenye mimi naweza fikiria mwenye is a good Kenyan musician, akienda anywhere in the world, ata live off their art. And that's a world class musician.
Who's your favorite?
Hey, sai, Kenya.
Yes, who's your favorite Kenyan artist?
Okay, no nisikuwe bias. Acha niseme Bensoul. Ako na album mpya imenibamba mbaya. Na Watendawili? Watendawili ni wa deadly sana. I definitely see a bright, bright future for them. I love Nikita Kering. Na napenda tu kwenye hiyo vibe ako nayo, choreography, nini nini. Na feel like iko in the right hands. The future is in the right hands.
I've been privileged to host most of all those artists that you're mentioning, like in events whereby I'm the MC and they're the artist.
Yeah.
And last time at our big shows in tunafanyanga the White Sands, I had Nikita Kering. And I think umemtaja hata nikasikia karao kamedunda dudu, because I remember tukipiga story that she's one of the most, and I can't say underrated because of course she's rated somewhere, one of the most prolific artists nishaikutana naye, musicians. Like we have a super talented artist among us na to realize ngoma zake ni international.
Ni mnoma. Tutarealize tu. I mean, wapatie tu time. Ni international. Alafu pia Nikita ni young sana. So anajilearn pia na analearn much faster. So mpatie tu time, ako definitely going in the right direction. Na watu wangu wote wa hapa tu na love mazee. Asa wana do some new Vibes.
Do you know kuna artist fulani hatuja, sijui kama umewatch, but I happen to have watched a show, I mean a movie on Netflix just the other day. I had one of my nieces, a teenager, akuja akaweka ka movie ka teenager. So tulikuwa tuna debate, nikimwambia, "Ah, that movie is rated and all that." Akaniambia, "No, it's for high school guys." Of course najua nilikuwa naonanga hizo kitambo za High School Music, unajua ziko na sexual connotation.
High School Musical.
It's called Incoming. And you know why we watched? Because ikianza hapo mbele kuna ngoma ya Stella Mwangi, STL, mpaka imeandikwa ni STL ameimbia hiyo ngoma.
Wow. STL. Wewe.
I hope my, sijui kama producer wangu atakubali kukata aeke hapo juu ya mambo ya copyright, lakini STL na alienda Norway sijui nini, amekujaga tumemhost on Churchill Show severally, but there's a piece ya Stella Mwangi, song yake inacheza kwa Incoming, the movie, the new one on Netflix, man.
Hiyo ni noma manze. STL amefanya some big things. Copyright. Wow. Hiyo ni amazing.
Na Wakenya hata waongelee hiyo story, bado tunasema ni mediocre.
Ah, so unajua yani sisi tunatafutanga zile news is when a man bites a dog. So oh, we don't like telling the right stories, the success stories of, hey mazee, nilikuwa na Jessy Australia alikuwa ame sell out show. Hiyo story haibambi mazee. Nilikuwa na Jessy Australia alikuwa amekwama. Hiyo ndio inabamba. Unajua watu wanapenda kusikia lakini hakuna negativity hapa, maneno mkwende huko na mshindwe kabisa.
Wanataka kusikia negativity.
Hapa ni kuwin tu.
Yeah, na so that watu wajue, yeah, tulikuwa Australia, tulikutana na msee kwa airport.
Imagine.
Ana sell show huku imejaa, si tuna sell ingine pande ingine na imejaa watu bado. Nakumbuka hiyo time, it was amazing. It was so happy to see another Kenyan musician anafanya something the same day yenye tuna perform, uko na show na bado kuna watu huko na pande ingine kulikuwa na watu.
Si unaona? Exactly. Tumeactivate mazee.
Mi nimejaza wamama wa kanisa na wale wote wa Women's Guild.
Ndio hiyo. Mazee, madha wa kanisa wanakupenda mazee.
Lakini si ulinisaidia after umeperform nikapitia kuona maGen Z.
Ukapitia kuna majenzi wasemaje?
MaGen Z wa Australia hapo Brisbane.
Ilikuwa fiti sana, ilikuwa fiti.
Iliweza mbaya.
Lakini there are so many success stories that we need to focus on. To focus on the wins mazee. Hizo wins ni mob kuliko matimes wasa wana lose, lakini hiyo story ibambi.
Watu wanataka kusikia Bien ametoa ngoma haijahit.
Hamtasikia mazee. Hiyo ndo hamtasikia.
Hatutaisikia Bien ametoa ngoma ikose kuhit.
Shida si kuhit. Z, because kuhit ni relative. Ngoma inaweza kubamba kwa sababu msemo mwingine ngoma ni nini, lakini Bien atatoa ngoma period. Mimi nitaimba, ndo kazi imenileta kwa hii dunia.
Kwa wasi wote wa Sauti Sol, of course, we are not saying Savara, Polycarp, Chimano songs are not like big.
Nitaifanya.
They are in their own way, just as you've said that for a song a hit, it's about you, not about the musician. But for these guys, when do umekuwa, I think unatoa ngoma sana ama unatoa tu zinakuja mpaka nikajipata niko na madem fulani wakaniambia, si unakwanga best ya Bien, lazima tufanye extra pressure.
Niko ubao.
Nikaenda kupenda hiyo ngoma kuliko wahala wahala, mpaka nikajipata nafanya challenge kwa TikTok, bro, nimetingiza kiuno.
Nilikuona wazee, nilikuona wazee.
Uliniona? Usitaki jua inbox yangu.
Ulijaribu? Ilijaa?
Inbox nikiamba naweza kukufunza vile uta wine better.
Wewe, hey, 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 hey.
Sitaki kusema ni kina nani, lakini endeleeni zikuje bro, nifunzeni hiyo kuwine. So umeenda na umekuwa one of the superstars of late, the most trendy artist sai in Kenya is Bien. If you didn't know.
Wow. Hey, wow, okay.
Unasikiaje? Maybe hata huko unajua hiyo, but the most trendy.
Jessy, nimekuwa the most trending artist for the last 10 years. Sasa mimi sijui mkiuliza nasikiaje.
Si sahi.
Nyinyi mnasikiaje mazee? Nyinyi mnasikiaje? Mnasikiaje?
Tunasikia poa.
Ah, hata mimi nasikia poa kama nyinyi mnasikia fit. Hiyo ndio naweza sema mazee. Kama nyinyi mnasikia poa, mimi nimekuwa nikitrend for the last 10 years. Nimekuwa nikitrend kwa group, nasemanga every year. Mnasemanga, oh, top 3 artists to watch out, mnataja Bien ama Sauti Sol ama Bien ama Sauti Sol. Mimi nimekuwa consistent. Na give two thanks to God for kunipatia hiyo chance ya kuserve. Hiyo ni poa, na thanks to the fans wameni hold down for a long time.
Ulikuwa Nigeria the other day.
Nimeimba.
Tukuona umeenda and hatujaona many Kenyan artists wakipiga tour Nigeria. I'm sure it was I followed that and cause of my love for Sauti Sol na pia individually nyi wote nyi bamba sana. Na pia mmetushikilia kwa comedy show zetu sana.
Mazee mmenitukana.
Like you guys ndio. Saa ile joke, saa ile sina jokes, Unaguza tu Sauti Sol.
Wazee. So wamevaa jeans tight.
Eh. Ukiguza tu Sauti Sol, hiyo joke lazima iende kwa TV.
Lazima ichekeshe watu.
Ukitaja Bien na kipara yake, you are home.
Lazima, lazima.
Eh, sijui iko na shape ya aina gani, lakini nikitaja tu shape ya kichwa yako, wasa
Haters everywhere, haters everywhere, haters everywhere, manze.
So you are the first guys mmeenda, nikakuona you specifically Bien. You went and did a wonderful big media tour, and you actually even had some concerts in between your tour that you did just the other day, and I'm sure it was to promote the brand Bien.
Yeah.
What was your, okay, si ati tuambie ni nini especially unapika, lakini that tour ilikusaidia kivipi and what exactly did you come with from Nigeria?
Nizawaambia. Yeah. Me, I actually, there's no country that I haven't gone as Bien and previously as Sauti Sol for just marketing. So I went to Nigeria to push my new single, Adekunle Gold, Wahala. That's why I was there. So I did all the traditional media, all digital media. I did all of that media. And I'm seeing the results in real time. Like my streams from Nigeria have gone up. I'm there, like my followers from Nigeria on my socials have gone up. People in Nigeria now understand, oh, this is what happened. This is actually what happened to Sauti Sol. So, okay, so this guy is alone now, you know. I hadn't done that before. People in Nigeria are still thinking, oh, this guy's in a group still. So I've been able to communicate that message. And my philosophy is not, I think, by going for a media tour there. Nashangaa naambia Wakenya, mnazusha, oh, wasanii wa Nigeria wanakuja huku. Wasanii wa Nigeria wanakuja huku wanafanya marketing kwa hii territory. Unaona mafans wetu wanapenda mangoma zao. Mnafikiria hao ni wenda wazimu ama ati wamelipia. Hawajalipia, wamefanya the work. So pia sisi tujipelekeni kwa spaces kama hizo. Na tuone effect itakuwa nini.
So you can say musicians wa Kenya shida tuko nayo ni we are not selling ourselves out there.
Hatujaji market tu huko nje. But and I did hear a lot of Kenyan songs on Nigerian radio. Yeah, because like after beating their 90% Nigeria quota of music they must play, Sound City in Nigeria was playing an East African playlist. I heard Kenyan songs being played on Nigerian radio. If you don't come here and talk about the songs and give people context about the music, then it becomes very difficult for people to naturally fall in love with your things. You know, so lazima tu watu tujitume beyond. Tukishika ganji kidogo tuna save, kidogo tunafanya marketing, hii ingine production. Hiyo ya marketing tuneni Nigeria.
Tuihame, tushinde mpaka waseme, ah, these Kenya musicians are too much now.
Imagine ngoma yangu ilikuwa ina trend Nigeria number 5 across all charts.
Wahala.
Bana, hiyo haijaifanyika na Mkenya. So sitaki kusema I'm the first Kenyan kufanya hiyo because utanitukana. Lakini hiyo haijaifanyika.
Na unajua stand up tumesema inakuja. Yeah, I will dedicate proper 5 minutes.
So tujitume tu wasee, hata si kwa muziki peke yake.
Yes.
In everything we are doing, Nigeria, 250 million Nigerians are customers. Why not have them as your customers?
You don't see the reason why they shouldn't.
Why not, man? Yeah.
Do they listen to Swahili songs or they just want to hear?
They do.
Because we listen to theirs when they're speaking Pidgin.
They do. They listen to Swahili songs. They're always singing Nakupenda in their lyrics, trying to, you know, why do you think Ayra Starr sings Nakupenda in her lyrics or Rema singing a whole song with a Swahili chorus?
Verse.
You know, these are things, this is what they're reaching out to us as a market. They've understood Swahili is spoken by 150 million people. Hapo nikikuja tu 10%, wanipatienge tu 10 bob daily. Wase 150 million, 10% ni 15 million. 15 million wakikupatia 10 bob daily, bro, kuna million dollars every day. Wakistream ngoma yako wakupatie 0.0 what cents, ni sawa. Lakini to convert pia wa Naija ni wengi. Tuende huko tuwaoe. Mi wife yangu ni Mnaija, waoe, kula food yao.
We, Chiki ni Nigeria.
Chiki ni Mnaija, kwani unafikiria Chiki alitoka wapi?
Na vile anashinda kama akiniongelesha kizungu najuanga ni British.
Si ni kizungu tu, si ni half Naija half hiyo.
Caucasian. Half Nigerian, half Caucasian.
Exactly. Enda huko, marry the girls, eat the food, get the culture.
Nimeona kwa nini basi umetoboa. Ehe.
Yeah, move.
So that's hivyo ndivyo umeamua kuconquer Nigeria.
Ndio hiyo sasa, angle zote.
Alafu katoika kuja ukasikie ndiko Ka king ka Elube Guba village in Nigeria na.
Ndio hiyo sasa.
I didn't know Chiki ni Nigeria. I should have read more about her.
Ni Nigeria. Jina yake ni Chikwere Anyadike Onwukwe.
Ah!
Maze.
So ukimkatia ulimwambia Alusa?
Alusa. Si mimi naitwa Alusa, si ni jina yangu eh.
Oh, nimedhani ni Ali.
Oh, Aziz Alusa.
Wewe ulichukua jina yake. So Chikerekwe, Chikwere,
Chikwere. Anyadike Onwukwe.
Anyadike Onukwe. Okay, so vile ulimkatia na jina gani sasa?
Chiki. Chikwere ni
Kwani alikwambia anaitwa Chiki?
Chiki ni short form ya Chikwere.
Chikwere. Mlipatana wapi?
Hapa tu town tu mazee, siku moja hapa hivi Museum Hill, ikiwa Museum Hill. Unakumbuka hiyo enzi? Sasa imebomolewa yote, ni barabara iko hapo.
So mlimeet kwa highway.
Tulimeet kulikuwa na club hapo, kumbuki Club Africa iko hapo hivyo, ma club mob Ebony sijui nini.
Kwa interchange. Yeah. Mkapatana tu.
Hapo tu kimchezo mchezo tu mazee. Nilikuwa tu interested juu ilikuwa for first time at least nipata udema, udema nijui. Hata nimchinjie.
Ulilike Chiki juu hakuwa anakujua.
Ndio alikuwa amefika Kenya hiyo time, so bado hakuwa amejua wasanii ni nini, niko na wazi. So before anijue, nitakuwa nishapata ka head start ka true love kiasi.
Juu hao wengine wanakatia BN.
Maybe.
Lakini yeye aliona this tall and dark boy na
Nasema maybe, sijui. Yeye tu, huyu jamaa naye amekagia hivi.
Then baadaye vile alirealize huyu msee ni superstar Kenya.
Sasa unacheki sasa hapo ndio inaongeza points zaidi. Unaona sasa, unaona hata kama ulikuwa msee anakuchinjia. Alafu hapo unamfeel, alafu unaona, msee ni star.
Inaongeza.
Inaongeza kuliko kuja na ustar from day one. Ustar from day one is a put off mdema kwa like, mimi sipendangi mastar, sipendangi hizi ma.
Sasa hizo para mingi na publicity.
Mazee. Mazee, too many girls are on him. Oh.
So how has it been? Because there's another thing nilikuwa na 10 years na nikakusikia ukisema wewe mwenyewe ati mimi nakuanga in an open marriage.
Imekuwa 10 years. Mazee.
Kwa nini ulikuwa unasema kitu kama hiyo wewe?
Sikuangi na open marriage. Sio nimesema hiyo kitu. Jina sijaisema hivyo. Mimi sijaisema, sijawahi sema I am in an open marriage.
Nilikuwa nikuite hapa nikuteteshe.
I am not. Acha niseme saa hii.
Ehe.
Nyinyi ndio mnaniombea hivyo, asanteni. Mnaniombea hivyo, asanteni jo.
Ehe.
Lakini niko in a very nice monogamous happy marriage.
Juu have a marriage.
Yes.
Juu nilikuwa nikuje nikuulize, are you normal? Are you okay?
Hapana, hizo vitu hazifanyikangi, hizo vitu hazifanyikangi, hizo vitu hazifanyikangi, hazifanyikangi, hazifanyikangi hizi.
Look at Chiki and put your eyes around. Uniambie unaweza toa wapi?
Haijai kuwa ni wasee tu wali assume
Aha.
na nikawacha basi, kimbieni nayo basi.
Juu ile ndio utamwacha utarealize anatoka hivi, ukimchase urealize ala, kumbe siwezi mfikia. Ama hujaijua ukikosana na dem ndio yeye uiva zaidi.
Aje.
Najua huwezi ongea mambo ya ex juu sasa wewe ni 10 years.
Wacha.
Ukikosana tu hivi na dem, mimi kuna Kenya tuliachananga nako kaliiva baadaye.
Yeah. Ina depend mlikosania nini. Mimi hakuna dem nishaikosana naye. Hakuna ex wangu mwenye siwezi piga naye story sahi.
Waliiva wote.
Wako tu ni wasanii, walikuwa sawa before na bado ni wasawa after.
Basi we ni ngoma zako zinakusaidia.
Walikuwa sawa before, bado ni wasawa after mazee.
Ukiacha na dem anaendanga anaiva unashuka alafu anaanza kutravel.
Che, actually, lakini the thing about madem tu ni women wana dating upwards na men wana dating sideways na downwards.
What do you mean? Hebu expound hapo.
So unajua dem akikuacha, akiacha MC Jessy, anaenda anaanza kudate president wa Egypt.
Ehe.
Hiyo inawezekana.
Ehe.
Lakini utasikia MC Jessy ameanza kudate president wa Egypt. Utapata tu dem sawa sana mwenye yako kwa level yako or
Ehe. At that particular time. Ehe. Ama ushukishe uende college.
ama ushukishe tu, ama sisemi ati mademu wakolea wako, si wako, lakini in terms of experience na life, wako on the come up.
Ni vile tu they are coming up. Unamchukua unamleta.
So utarudi back kwa academy. Unaona?
Akademi ya mapenzi.
So kaa na demu yako manzi we.
Juu mkiachana.
Atapanda juu.
Juu mademu hudhani si tukiachwa ati si tuko na options mingi sana poa kualiko. They've never understood kupata dem is not easy.
Najua sasa soko imeharibika kwanza Nairobi. Unajua mi at least niweza kudate dem yangu kama Instagram hajashika sana. Juu sasa hivi 10 years ago ndio IG ilikuwa imekaa. Ilikuwa kuwa by the way kulikuwa na IG, lakini naweza imagine sasa na TikTok na social media pressure, dating pool najua imechafuka mbaya manze, imejaa ma frogs.
Maze, hata our date.
Lazima ukisema frogs mingi ndio ufikie Princess Charming.
Na kabla umpate utapata hakuangi Instagram.
But ndio hawa sasa lazima upate mtu yuko, manze ni hard jo. Ni hard. Nilikuwa naongea na demu yangu actually, mi nikamwambia manze itabidi tu nimekaa kwa relationship for the rest of my life because sijui nitaanzaje upya na mtu mwingine.
So you're stuck together.
Itabidi amekwama hapa.
Mulioana officially ama ulimwambia tu God is good?
Bro, mi niko married, mi nilifanya wedding manze, whole wedding 2020, lakini wedding yangu ilikuwa 50 people only. No phones. Nilienda kwa IG asubuhi, nikafanya hizo vitu kwa IG, nikaenda nika have lunch. Na haikuni cost do mob either.
It cost how much?
I think ka nime spend do mingi sana na hiyo wedding nilispend so tatu.
So tatu. Na dem akakwambia niko sawa na hii.
Kila mtu alikula 5 course, ilikuwa 250, walikama wakakula 5 course meal. Ilikuwa open bar.
Wajibaie drinks.
Akazi ujibaie drinks ilikuwa on the house.
Oh, nimesahau.
Food on the open bar inamaanisha drinks on the house, food on the house. Hakuna mtu alilipia kitu yote. Wedding ilikuwa on a Friday. Nilituma invites on a Wednesday. Ndio msinibaie gifts. Na sikuwa nataka gifts.
Kwa nini?
Ah, mazee, sitaki watu waanze kuniletea hapo hivyo mavijiko na masahani, afu sana nibeba nazo zizi.
Si unaweza specify.
Ah, wewe mimi sikuwa jisikia na hiyo shit mazee. Unacheki sana ni aje? Mimi na demu yangu sisi wote tuliangalia tukasema, what are we spending money on? A better future together. Hii one day 7 hours. Tukuja hapa tumwage 50 million ama sijui 5M ama sijui 10, haiwezi.
Mnachafua. Mfurahishe kina MC Jessy.
Nifurahishe MCJ, mazee. Ah, zi. Na criteria yangu ya kuinvite watu ilikuwa kama ushakuja kwa nyumba yangu dinner, karibu kwa harusi yangu. Watu wanakuja nyumba kwako dinner ni watu kidogo sana by the way. Hata unapata kuna Marela J kanyaga kwako.
Ni ukweli. That's true.
Exactly.
So hata Marela hakuna wengi walikuja.
Marela niliwa invite, the reason mbona niliweka ikuwe 2 days before ndio budangu asikuja na basi kutoka Kakamega mazee. Unajua budangu hiyo story nilimbo mbaya. Hata hadi ya leo mazee wange imembo.
Anakuulizanga utafanya harusi lini tukuje?
Actually after the day of the wedding, both my parents agreed that it was such a beautiful day. Na niko na mabeste wasanii walikama wakaperform. Nameless alipiga show kwa wedding yangu, Nyashinski alipiga show kwa wedding yangu.
Kwa watu 50.
Hapo yani ile tu kwa bash tu fulani hivi wase tu yani ilikuwa tamu.
Wacha nijiconsole.
Juu watu fanya wedo alafu wamejam the whole day, sijui nani hajalipwa supplier, wewe uko kwa simu na bado wewe ndio unaoa. Hizo vitu hapana manze.
Niambie Z. Wacha nijiconsole that maybe I was in England. Kwa sijui ni aje sikuwa kwa ya harusi.
Pole, uje kuja kwangu dinner.
Yeah, lakini sinajua kwako.
Sasa ukam basi.
Najua kwako. Nilijua kwako kutoka zile enzi za pale kwa Rive.
Wapi? Ah, nilihama hapo nini siku hizi niko Muthaiga. Hapa tu across the road.
So that's the reason why sikukuja. Na wacha niseme mi nilikuwa majuu.
Sawa. Lakini ilikuwa just a small small.
Nijiconsole nilikuwa majuu. No, it's nice. And naambia Chiki pia.
Nafanyeni hivyo maziwa aitwa yangu, usifanye
Sasa si utanyima kina Chris Kiru wa kazi. Nao ni event organizers wanakulianga viti na screens, anakulianga viti, screens, setup.
Chris Kilo ako na sahani yake, eh?
Sasa alafu hiyo day watu wamekaa tu dinner. Chris Kiru asi atarudi Kapseret.
Na siku ilikuwa na setup, unafikiria siku hakukuwa na screens hapo?
Yeah?
Ama ni budget yangu ya $3000 haiwezi tosha kila kitu.
Ilikuwa 3000, oh, 3000 itatosha nini?
Dollars.
Kiru ana charge hiyo sasa ni yeye kumconsult.
Najua. Cheki, lakini to each their own. Unajua watu wanataka kila kitu fanyike.
Wafanyie wale wanafanyia wakubwa.
To each their own. Wewe ukitaka kufanya harusi ni fulfillment yako. Ukitaka kuchukua loan kufanya harusi, huo ni wewe mazee, do you.
Fanya yako.
Mimi nilifanya yangu hivyo.
Na bado mko 10 years.
Na bado niko 10 years old, hata kuna picha moja ya wedding yangu online. Ushaona picha moja ya wedding yangu online?
Nimeitafuta nimekosa.
And hapana, ndio watu wakuja hapo kuanza kusema ati oh, huyu dem amevaaje zi. Siku yangu.
Kanya siku yako.
That's my day. If you want to have a good, wewe fanya yako.
Haya, Alusa, why are you topless? Hiyo story ilitoka wapi?
Time tulifanya nishike, madhangu alinipigia simu akaniambia, Alusa, why you topless?
Nikamwambia mazee niko wax na akaelewa.
Kwani ilikuwa FaceTime ama ilikuwa nini?
Ilikuwa kitambo, ilikuwa 2013 14 huko.
Akakuona kwa video.
Madhangu alikuwa anaishi London hizo siku.
Aha.
So akapigiwa simu na beshte yake, "What has your son produced? Have you seen what your son has done?" Hiyo story ilikuwa appalling to society. Oh my God, how can Sauti Sol do that? Unajua?
Ile song ya Nishike.
Yeah, tena kudance ikakuwa tu basi hao maniga wanafanya nini? So madhanga nayo, "Hey, Alusa, Alusa, why you topless?" Nikamwambia tu, "Ah, mimi niko job mama," tukacheka hiyo story, na alielewa.
Aha.
Lakini hiyo moment ya kukuwa topless ilikuwa such an audacious moment for Sauti Sol, yani audacity ya hiyo moment ilitupeleka to the next level. Tuli break a certain mold, tukaanza kubukiwa, hatukuwa tunabukiwa Kenya tu, watu wametuban. Tukaanza kubukiwa UG, Nigeria, TZ, wapi, tukaanza kupata mashow kwa places zingine zenye zilikuwa sasa the next step of kwenye kufa kuenda.
Ehe.
Ndio nishike. Na saa hii mazee venye naanza career yangu upya tena. Na ni ndio audacity nilikuwa nayo hiyo time. Hii ni bebe saa hii. So ndio sababu hiyo album inaitwa Alusa Why Topless. Juu saa hii niko na hiyo audacity, niko topless tena. Na toplessness ni open canvas mazee.
Ehe.
Tuanze kujenga tena.
We. Na wewe ulisema, na as you can see, hiyo Alusa why topless, your top with all. Na ukasonga ukasonga ukasema pia watu wakuuliza BN mazi. Sasa si unakaa wewe ndiye king sahi wa hii music industry. Si ushikilie wase tusonge. Ukasema wewe
Nimeshikilia wasee ama sijashikilia wasee?
ukasema mtu asikutegemee.
Amsinitegemee mazee hizo vitu za tiwe endo funge hiyo dude.
Ehe.
Nikiata hiyo dude mnaanza kunitukana maumbwa nyinyi azi.
Ehe.
So kati hiyo, kati hiyo, kati hiyo.
Hatutakata.
Nikati hiyo nyinyi mnaanza kunitukana wewe madogi. Wewe msee, Wakenya wanaweza kutukana mazee, unajua na iko some other next level utakata, utakata, utakata.
Eh.
Sasa ni maumbwa nyinyi. Yes, poa. Yes, poa.
Sijali. Hii ni pre-recorded, tutaedit.
Lakini lakini azini yani mimi sitaki expectations.
Ati BN ndiye anafaa vile Churchill aliekelewa, lazima aokolee industry mzima.
Lazima ukele industry ainanga asanti hiyo kazi. Hakuna mtu atairudi akurudishie mkono akwambie Jessy ulifanya kazi vizuri sana.
Ehe. Hakuna?
Zii mazee, nimefanya record label already for the last 5 years. Nimekuza wasanii ambao mnawaona kila siku, akina Bensoul, akina Nviiri. Nimefanya makolabos na wasanii wengine wako on the come up. Nimetengeneza systems by the za kusaidia wasanii wengi wenye hata wako affiliated to Sol Generation lakini wana benefit of the systems nimeweka in place. Na hiyo ndio role tu mimi nataka kuwa nayo. Most of all mimi nataka tu kuwa a nice representation of sustainability kwa art industry kwa hii country. Lakini sitaki wasee waone kwa makala ya waliovuma alafu waone Bien na Karai nje ya nyumba fulani na kasi zi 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 zi. Kwa makala ya waliovuma tunamwangazia msanii Bien akiwa kwa nyumba yake Los Angeles, America, ametulia na bibi yake Chiki na watoto wao wanakimbia kila mahali. Hiyo ndio life mimi najitakia, just for the sake of art in this country.
Aha. Yeah.
Natakia kila mtu maisha ya Khaligraph Jones kwa mansion. Ndio watu waone hii usanii inalipa. Na wa respect.
Na unaweza confirm usanii inalipa.
Sasa mimi nafanya nini hapo kwa pale kuna do?
Si maybe kuna deal zingine uko nazo nje na hatujui.
Si ati nimekwama hapa. Sina deal zingine mazee wasee, mimi ni muziki inanilipa na inanilipa fiti.
Or you do just music.
Si niko okay, niko na club, niko na, lakini yeah, everything is centered around art and music. I have a festival with Sauti Sol, Sol Generation. Hustle Sasa is an application that is a ticketing app but also does small businesses in arranging their finances and stuff. That's another music type synergy that I have. But I don't do things outside of music because I don't know.
Club pia ilikuwa part of.
Club pia ni music.
Aha. Ndio wakikosa kucheza ngoma zao kwa club zingine yako icheze.
Naona. Nacheza kwa yangu.
Aha.
Cheza kwa yangu, cheza kwa yangu, but actually hiyo nimekuwa the nini, hiyo ndio imekuwa the aim. The aim ni kugrow to in the industry that I do the best.
Wow.
Na hata kwa hizo businesses zingine kama club business, nimepartner na best yangu mwenye ako na clubs mingi. So hiyo ni just one of his clubs, lakini hiyo ni my only club. Kumaanisha na share risk Na mtu mwenye ako na maarifa sana kwa hiyo sekta.
So would you advise guys to diversify in finances, artists especially, kwa sababu unajua wasanii saa ingine hatunanga discipline ya do, je vile inakujanga haraka ndio na inaisha mbio, juu msanii anaweza pata 1 million leo apate kitu inauzwa 900 anunue juu anailike.
Hey. Hii inakujanga alafu inaishanga pia mbio. Bye. Well, hakuna career ingine msee upata tu do hivyo. You have to agree that msanii ukistrike a certain chord, inakuja na blessings za do pia.
What would you advise young and upcoming artists when it comes to mambo ya pesa?
Salary yourself. Salary yourself, one. Two, you can invest in so many things. You can invest in treasury bills. You can invest in property. You can invest in so many things, but the best investment is yourself. So kama ni MC Jessy, buy suti. Unajua? Buy, kuwa na suti kali. Kuwa na production team yako, unajua mimi naona production team yako na venye hii place inakaa. Hii ni investment. So an investment in the self is the best investment you can make. But diversify. Kutafuta financial advice, kuna so many people wanapeana financial advice hata kwa YouTube anywhere. Lakini usi believe tu kitu yoyote. But as an artist, najipia goals. Wasanii wananga goals. Unajua, like ukifika ufungue account, wewe na accountant wako mkifungua books zako at the end of the year, kai mwaka ulimake $1 million, next year unafaa ku make more by 20%.
Yes.
So hiyo ndio goal ya next year, to make 1.2. Na hiyo mwaka ingine 1 point whatever.
2.4.
Sasa ni ku make sure that every year tunajipia pia targets, because wenyewe in the music industry, who's giving you targets? Nobody.
Nobody.
Yourself. So you have to be disciplined. Understand that people in the corporate world are actually paid what they are paid because of meeting targets. So even as an artist, you have to meet your targets.
Otherwise utasota.
Utasota tu na mazee, cheki na karai hivi mazee.
Ukwe zilizopendwa tukupata na karai.
Ah, sitafanya hiyo kazi mazee, hatutafanya hiyo kazi. Listen, in this life, because of art, we will be wealthy.
Hii hatufanyi. Yeah.
We are wealthy. We will walk this earth, we will own things that are important to us and our families. We'll do those things.
Yeah.
Yeah.
Unajua ni nini ilikuwa imenipeleka siasa? Sijaiambia mtu, lakini Joshoni yangu sasa naweza ambia.
Niambie. Because ulikuwa una care so much about the people of Imenti. Niambie. Wasanii Imenti, by the way, wasanii Imenti, msinikujie by the way.
No.
Don't come at me. Don't come for me. Au hii ni
Hawa wako kwa grao, wako online sana.
watakuja, watakuja, kuja.
Hawana kuja.
Lakini sema juu.
No, that's funny. I like that. Like, hey, wenyewe ni comedian.
Ah, zi, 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 zi.
So yes, of course nimetoka pale na najua zile mashida watu wamepitia, but hiyo ni job yenye inafaa kuwa inafanyika all the time, like kujali watu, kumake sure watu hiyo wameenda shule. We ka MP umepewa hiyo do, you have to do it. Wenye wafanyangi ni juu tu hawajisikii kufanya ama they're not in tune with the reason why they went to parliament. Lazima hiyo inakuanga duty moja. Mashule zote zinakuanga za MP. So MP mashule lazima utengeneze.
Mashule.
Kama huko kwetu kunazo ziko dilapidated mbaya. So nilikuwa na feel hizi inaweza saidia kujenga juu ama MP tuko nao. Mtu anapitanga tu hapo na atengenezi. Number two ni security. Hiyo ukiongea tu na Kindiki mtasort. Ya tatu ni huyu as a member of parliament, legislation.
Yeah.
MP ananga kazi mingi. Na kama ni mabarabara unayafaa kwenda kuongea na CS akuja tengeneza. Wewe ni kama messenger. Hakuna do umepewa ya kutengeneza barabara.
Okay. Barabara, eh.
Do umepewa ya kusoma, ya mashule na security.
Yeah. Okay.
Now legislation. Mahali sasa hata ilikuwa imenichocha zaidi. Nilikuwa nataka niende kama member of parliament juu nimekuwa kwa industry, kwa creative industry sana, nikaona there are a lot of things tunapitianga zenye policy zetu haziko, hatuna mpangilio at all.
Hazina polisi zetu hazikuangi, yeah.
So I had wanted to go because before tulikuwa tunajaribu kupitch in parliament tupeleke bill ya creative economy, but haikuwa inaenda. So me joining politics, nilikuwa nataka niende parliament for lobbying, I create a creative economy bill yenye nilikuwaga tu nimestructure in a simple way, having a legal framework of the creative economy work.
For lobbying.
Legal framework meaning tukuwe na PS, Tukuwe na secretary of creative, tukuwe na director of creative, tukuwe na Creative Economy Council, mpaka kukuwe na creative fund.
Okay.
Hiyo ndio legal framework. To an extent that vile Ruto alishinda, kukakuwa na Talanta Hela nini, yeah.
Wow.
Hiyo unafaa kuiklikia mara 1 million. So tukaenda pale State House kulaunch, watu wakaitwa. One thing that people didn't know is hakukuwa na directorate ya kuita the creatives. Creatives does not exist according to government.
Yeah, it's because also as creatives we haven't really organized well. Hatuna guild, hatuna, which is good.
Saa hii ndio zimeanza. Kuna Creative Economy Council of Kenya, kuna Photographers Association, kuna, I mean, kuna Creative Association of Kenya, kuna Digital Content Creators Association, kuna Photographers Association, DJ and everybody. Saa hii ndio watu wameanza ku come up.
Fantastic. Yeah, and let's organize.
Yeah.
Organize. Hakunanga kitu poa kama watu kuorganize. Yeah.
Yeah, now we will still do that. So I knew tukienda pale juu hata kaa industry hatujajipanga, we can come from this side of, let's have a legal framework and ask people to register and all that. Kuwe na legislation. Kukiwa na legislation inaforcingi wase wanakuwa na associations.
Nakusikia. Aya, niko na swali.
So that was the plan ahead.
Niko na swali. Hizo vitu zote umenitajia, Jessy, ni vitu unaweza fanya bado bila kuwa MP. Lazima mbona kuwa MP ndio ufanye hizo vitu?
Sana ilikuwa lazima ukuwe MP kwa sababu you need that in parliament. The bill, huwezi pitisha bill huku nje.
Hawezi pitisha bill huku nje, lakini unaweza lobby through kutafuta the right leaders. All mi nasema ni mi na feel politics ina win too much ku have mtu kama wewe on their side. Yeah, you're better off in this side. I see
Tuendelee na usanii. You see what?
mi naonanga wasanii globally wakikuwa involved in very groundbreaking things, vitu ziko na big change bila necessarily kuwa involved in politics.
So tuendelee na usanii.
Bro, hauwezi pigana na nguruwe na ukose kupakwa matope.
Shasema. Lakini yetu.
Lakini anyway, enda ukue, enda ukue. Matope utapakwa na saa ya kusalimiwa utasalimiwa pia wewe, lakini mimi nakwambia tu like na feel
Afa tusalimie tukiwa kwa industry.
na industry ndio na keep politics in check. Industry na keeping everybody in check. Industry iko na so much power, manze.
Bas. Aha.
Industry ndio the real power. Politician wanakuja wanatafuta MC Jessy awamake wakuwe relevant kwa watu. Wewe ndio kingmaker.
Tuonane kwa show. Lazima nikufanyie hiyo. Umesema, when challenge that I'm going to do it. I'll send you the dates. In fact, this December, I have to do it.
Manze.
Na uko umeketi hapo nilipata jokes za Kihara.
Ai, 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 nitukanwe mazee.
Lazima ukuje. So Bien, thanks a lot for coming for Jessy Junction. I appreciate the conversation.
Asanti mazee.
Tutaonana very soon. Nitakuja Solfest tena mbaya.
Ah, unakaribishwa, unakaribishwa VVIP mazee, unakaribishwa, itakuwa kali sana, itakuwa good.
Si unajua mimi kama kawa VVIP pale juu. Alafu watu wenye wananiserve hapo.
Itakuwa good to have you.
Ningoje hiyo siku kaa ni topless. Nimekuwa nikienda gym. Ndio yeah, day nikuwe topless.
Sasa time nishike ulifanyanga pia wewe nishike yako
Si ndio?
Nakumbuka mazee, nakumbuka, nakumbuka ilikuwa kali.
Na hapo ndio ilinitoa pia mimi ikanifanya topless. Ilikuwa kali sana. So guys, thank you for watching Jessy Junction. Our guest tonight has been Bien, a superstar Grammy songwriter mnoma sana. Na very soon utaona akituletea BET Award in this country. Na I wish you all the best. Na wale hawajafanya nini challenge ya extra pressure ama wahala ni nini zimeisha.
Ah, msifanye ma challenge anymore. Eh?
Si tunaenda towards Solfest.
Mazee, ama challenge sasa tumeshamaliza.
So tufanye nini?
Sasa hii msikize tu muziki poa poa, zinatoka bado.
Mimi siwachi kufanya challenge. Wale mademu walikuwa wanifunze kuwine kwa extra pressure, bado nangoja.
Nilifanya hii challenge.
So thank you. See you next time on Jessy Junction.